Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.
Yes, this time around tumedondoka kwa mfalme wa Bongo Flava King Alikiba. Siku ya jana alikuwa yuko live kupitia YouTube, Instagram na Facebook ambapo alizungumza na mashabiki juu ya plan zake ambazo anafikiria kufanya ndani ya mwaka huu 2023. Baada ya kufanya kazi kadhaa ambazo zimekuwa hit, ameplani kufanya tour ambayo tour yake hiyo anaenda kuanza na nchi ya Kenya. Alikiba ametangaza kufanya Kenya tour na ni tour ambayo ameahidi mambo mengi sana. Nadhani wale ambao walikuwa kwa live siku ya jana walimsikia Alikiba the way anavyozungumza about hichi ambacho ana plan kwenda kukifanya Kenya, huku akidai kwamba anachoenda kufanya Kenya ni kitu ambacho hajawahi kukifanya tangu ameanza muziki wake. Na hapa ni katika kusherekea miaka 20 ya kuwepo kwenye game. Alikiba anasherekea 20 years on the game, game ya Bongo Flava, na bado anafanya vizuri. Ni hitmaker wa nyimbo nyingi sana. Nadhani Alikiba ni msanii ambaye hata uhitaji kuambiwa mambo mengi about yeye kuhusu kazi yake ya muziki, kwa kuwa kazi yake inajieleza. Sasa King siku ya jana baada ya kuwa live kupitia mitandao ya kijamii alizungumza na mashabiki na kuambia kwamba this time around anaenda kudondoka Kenya ambako anaenda kufanya tour yake na kuna mambo mengi ambayo ameplani kuyafanya kwa ajili ya Wakenya. Sasa baada ya kuzungumza hivyo siku ya jana, kutoa big announcement kupitia mitandao ya kijamii, leo tena ameposti kupitia ukurasa wake wa Instagram na kuendelea kukazia kwamba tour itaanza kufanyika ndani ya mwezi huu hapa, na nadhani tarehe ya kwanza ambayo Alikiba ameannounce ni Friday June tarehe 23 2023 ambako hataanzia huko Naivasha. Hivyo ndivyo ratiba Alikiba anavyosema katika hii Kenya tour ambayo anaenda kuifanya. Lakini Saturday tarehe 1 Julai atafanya Malindi na Saturday tarehe 8 Julai atafanya Meru. Hivyo ndivyo Alikiba amejuza mashabiki kupitia mitandao ya kijamii. Hapa ni katika kucelebrate miaka 20 kwenye game kama nilivyokuambia, na alishatoa hadi utaratibu wa jinsi gani tiketi zitakavyopatikana. Naona hapa regular ticket ni shilingi 500 za Kenya na VIP tickets zitapatikana kwa shilingi 2000 ya Kenya. Kwa hiyo wale wa Kenya ambao ni mashabiki wa Kiba, get ready. King Kiba anarudi huko, na Alikiba ana rekodi nzuri sana ya kufanya kazi ndani ya Kenya. Zile shows ambazo Alikiba amefanya Kenya zimekuwa shows za kihistoria mara kwa mara, kwa kuwa anaenda kufanya shows Kenya na wanampokea kwa shangwe kubwa, lakini amekuwa na rekodi za kujaza baadhi ya viwanja ambavyo ni vikubwa huko nchini Kenya. Na hii nadhani itakuwa pia tour kubwa sana kwa Alikiba ndani ya Kenya, kwa kuwa naamini wa Kenya wamemiss Alikiba ana muda kidogo hajafanya show Kenya, kwa hiyo hapa anaenda kufanya kitu kingine ambacho ni cha tofauti sana. Na kikubwa ni kwamba mwenyewe tayari ameahidi kwamba Kenya haji kufanya mchezo, anakuja kufanya show, atahakikisha anafanya kitu ambacho kila ambaye atakuja kwenye show yake basi ata feel proud kulipa pesa zake ili kumuona Alikiba, kwa kuwa Alikiba ni mtu ambaye anabadilika show baada ya show, anafanya shows ambazo ziko tofauti tofauti, na ni mtu ambaye anafanya live band, moja ya vitu ambavyo watu wanapenda sana kuvisikia au kuviona katika show za wasanii wa sasa. So kama uko Naivasha, Malindi na Meru, nadhani hii sio ya kukosa. Alikiba tayari ashakwambia anakuja na tayari umepewa ratiba ya kuanza kupata tiketi na wapi ataka kuanzia tarehe gani. Kwa hiyo kama shabiki wa Alikiba all the way kutoka Kenya, hii sio ya kukosa kabisa, ni ya kuhakikisha kwamba unaenda kushuhudia kile ambacho Alikiba ameplan kufanya kwa ajili ya Wakenya. Mimi kwa dhati kabisa niseme kwamba sometimes namuonaga Alikiba kama ana tabia za kuwapendelea sana Wakenya katika muziki wake, kwa sababu nadhani Dar es Salaam Alikiba hakosi miaka miwili hadi kwenda mitatu hajafanya show. Amekuja kufanya show hii ambayo amefanya na Rasta majuzi tarehe 20 mwezi uliopita, lakini ukiangalia kwa upande wa Kenya, tukipiga hesabu za miaka hii mitatu ambayo Alikiba hajafanya show Tanzania hapa Dar es Salaam, unaweza ukakuta Kenya kaishazunguka hata mara tatu mara nne anaenda kufanya show. Kwa hiyo ni moja kati ya wasanii ambao wana mapenzi sana na Wakenya, na nadhani anafanya hivi kwa sababu pia Kenya Alikiba ni msanii ambaye anapewa respect kubwa, wanampokea kwa ukubwa na wanamthamini sana, lakini sio kwamba wanamthamini zaidi ya Tanzania, kwa sababu hii ni fahari ya Tanzania, ni mali ya Tanzania, lakini vile tu kwamba kule pia ana love kubwa, na ukizingatia ukweni kwake kule, kwa hiyo ni lazima afanye vitu kwa ajili ya kufurahisha wako pia. So kuwa tayari kumpokea Alikiba huku Kenya, Naivasha, Meru, anakuja kufanya show ya kibabe na show babu kubwa. Mimi nikuombe endelea kuwa pamoja nasi kama bado haujapitia neno subscribe, ni vyema zaidi kubonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe hapo chini ili on time kupokea taarifa zetu pindi tunapokuwa na N News, huwa kwanza kujua ni yapi ambayo yanaendelea katika ulimwengu wa burudani na michezo.
Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV,